Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji, karibuni tena katika tanbihi ya Ramadhani. Katika tanbihi ya leo tungependa tukukumbushana mwezi wa Ramadhani maana yake ni nini, au ni nini hii saum ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji, tunakumbushana tu kuwa Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, na tunajua saum katika mwezi huu wa Ramadhani ni moja katika nguzo 5 za Uislamu. Kwa hivyo tunakumbushana tu kuwa huu mwezi ni mwezi tu kama miezi mingine, lakini ndani yake kumefaradhishwa ibada, na ibada hiyo ni kufunga. Kwa hivyo tunasema saum ya mwezi wa Ramadhani, na huu ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Kila ibada katika ibada tulizofaradhishiwa sisi Waislamu ina wakati wake. Kwa mfano, tunajua kuwa nguzo ya kwanza ni shahada, na shahada mtu anaipiga pale anapokuwa ni Muislamu, anaingia katika Uislamu, basi anatekeleza ile nguzo ya kwanza kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ninashuhudia na ninaamini kwa moyo wangu kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na ninashuhudia kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mtume wake. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Pale mtu anapoingia katika Uislamu anatamka ile nguzo. Nguzo ya pili ambayo ni iqamatu sala, kusimamisha swala, tunajua nyakati zake. Zile swala tano pia zina nyakati zake. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kisha wa itai zaka, na zaka pia ina wakati wake. Pale mali inapofikia kiwango fulani na itimize kiwango fulani na itimize muda fulani ambao tunaita haul, basi unatekeleza ile ibada ya zaka. Ibada ya saum nayo huwezi kufunga wakati wowote na kusema kuwa unafunga Ramadhani. Ikiwa ni saum ambaye ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ni saum fi shahri Ramadhani, ni kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Na pia tunajua huko kufunga kuna njia zake na masharti yake. Kwa hivyo tunaposema saum ya mwezi wa Ramadhani ni ibada ambayo ni moja katika nguzo 5 za Uislamu, ibada ambayo inatekelezwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni wajib kwa yeyote ambaye ametimiza masharti ambayo tutayazungumzia baadaye insha Allah kuweza kutekeleza ibada kama hiyo. Ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni muhimu sana kujikumbusha kuwa ni wengi ambao wangetamani kuona mwezi kama huu ili waweze kutekeleza ibada kama hii na kupata fadhila nyingi ambazo zinaambatana na mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu yangu mtazamaji, mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kufika katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatujui kama tutaweza kuona mwezi mwingine au ukija labda mwakani kama tutakuwa na uwezo wa kutekeleza ibada. Kwa hivyo ni muhimu tujikumbushe kuwa hii ni fursa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe na amenipa mimi ili tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate rahma ya Mwenyezi Mungu na tupate msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuweze kupata nafasi ya kuingia peponi kama alivyoahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu, na pia tuweze kupata takwa, uchaji Mungu, ambayo ndiyo lengo kubwa kutokana na hii ibada ya saum, ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia hii ibada imefaradhishwa na lengo lake sio kututakia uzito sisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa fursa ya kutekeleza hii ibada, tujikurubishe kwake yeye na pia tuweze kupata uchaji Mungu. Na tunajua tukipata uchaji Mungu ndilo ambalo ni ngao. Uchaji Mungu ni ngao, ni ngao ambayo inakukinga wewe kujiepusha na maasia, na pia takwa ni ngao ambayo inakuelekeza katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliye na takwa basi huwa anafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Ni fursa nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametukupa wewe na amenipa mimi, tuitumieni vizuri, kwa sababu tukumbuke kuna wengi waliokuwa na sisi Ramadhani iliyopita. Ramadhani hii imekuja, hawapo tena ulimwenguni. Mimi na wewe, Mwenyezi Mungu ametupa fursa hii. Labda ndio nafasi ya mwisho ambayo tunayo ya kupata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, na pia kupata zawadi ya kuingizwa peponi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, tusipoteze wakati. Hii ni fursa ambayo tunafaa kuitumia vizuri, na hii ndio tanbihi yetu siku ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.